Naam, iqra.
قال رحمه الله تعالى: الحكم السادس الجماع. فيحرم على زوجها أن يجامعها، ويحرم عليها تمكينه من ذلك، لقوله تعالى: ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن. والمراد بالمحيض زمان الحيض ومكانه وهو الفرج. ولقول النبي صلى الله عليه وسلم: اصنعوا كل شيء إلا النكاح، يعني الجماع. رواه مسلم. ولأن المسلمين أجمعوا على تحريم وطء الحائض في فرجها.
Qala rahimahullahu ta'ala, الحكم السادس من أحكام التي تتعلق بالحيض. Hukumu ya sita katika hukumu ambazo zinafungamana na alhaidhi ni aljimau, ni hukumu ya kitendo cha ndoa. Qala rahimahullahu ta'ala, fayahrumu ala zawjiha an yujami'aha, inaharamika juu ya mumewe, juu ya mume wa mwanamke, an yujami'aha, kumjamii mke wake, kumfanyia kitendo cha ndoa mke wake. Wayahrumu alaiha, na inaharamika juu ya mwanamke huyo, tamkinuhu min dhalika, kummakinisha mumewe katika jambo la aljimaa. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wayasalunaka 'anil mahidhi, na wanakuuliza wewe kuhusiana na wakati wa hedhi na mahala panapotoka hedhi. Qul, sema e Muhammad, kuambia wao, huwa adha, huwa ni uchafu. Fa'tazilu an-nisaa fil mahidhi, jitengeni na waepukeni na wanawake katika almahidh, yani katika wakati wa hedhi na pahala panapotokea hedhi. Wala taqrabuhunna, na wala msiwakurubie, kwa maana wala tujami'uhunna, na wala msiwajami, hatta yatuhurna, mpaka pale watakapotaharika. Qala rahimahullahu ta'ala, walmuradu bilmahidhi, na makusudio ya neno almahidhi katika aya, zamanu alhaidhi, ni ule muda wa hedhi, kwa maana wakati wa hedhi, wa makanuhu, na sehemu yake, sehemu ya hedhi, wa huwa alfarju, nayo ni tupu. Waliqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, isna'u kulla shay'in illa an-nikah, fanyeni kila kitu isipokuwa ndoa, yani aljimaa, isipokuwa aljimaa. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Walianna almuslimina, na ni kwa sababu Waislamu, ajma'u ala tahrimi wat'i alhaidhi, wamejumuisha wamekuja na kauli ya kujumuisha ala tahrimi, juu ya uharamu, wat'i alhaidhi, wa kumwingilia mwenye hedhi, fi farjiha, katika tupu yake. Kwa hivyo imekuja nas dalili katika kitabu Al-Quran, na imekuja dalili katika sunna na ijma' ya ahli ilmi. Naam.
قال رحمه الله: فلا يحل لامرئ يؤمن بالله واليوم الآخر أن يقدم على هذا الأمر المنكر الذي دل على المنع منه كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وإجماع المسلمين، فيكون ممن شاق الله ورسوله واتبع غير سبيل المؤمنين. قال في المجموع شرح المهذب: قال الشافعي رحمه الله: من فعل ذلك فقد أتى كبيرة. قال أصحابنا وغيرهم: من استحل وطأ الحائض حكم بكفره. انتهى كلام النووي رحمه الله تعالى.
Qala rahimahullah ta'ala, fala yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir, hivyo basi haihalaliki kwa mtu yoyote, yu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini Allah na anayemini siku ya mwisho, an yuqdima ala hadha al-amri al-munkar, uliendea hili jambo lenye kukatazwa, alladhi, jambo ambalo, dalla ala al-man'i minhu, kimejulisha juu ya kuzuiliwa kwalo, kitabu Allah ta'ala, kitabu cha Allah subhana, wa sunnatu rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na sunna ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ijma'u almuslimin, na makubaliano ya Waislamu. Fayakunu mimman shaqqa Allah wa rasulahu, hivyo yule atakayefanya hivyo atakuwa ni miongoni mwa wale ambao wamemuasi Allah na mtume wake, wamempinga Allah na mtume wake.
Wattabaa ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa njia ya waumini. Qala fi almajmu'i sharh almuhadhab, amesema fi almajmu'i sharh almuhadhab. Qala Shafi'i, amesema Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, man fa'ala dhalika, yoyote atakayelifanya hilo, faqad ata kabira, wa hakika ameliendea dhambi kubwa. Qala ashabuna wa ghayruhum, wamesema jamaa zetu na wengineo, yani wenzetu katika madhehebu ya Shafi'i. Man istahalla wat alhaidh, yoyote atakayehalalisha kumuingilia mwenye hedhi, hukima bikufrihi, basi pamehukumiwa juu ya ukafiri wake. Intaha kalamu an-Nawawi, yameishia hapo maneno ya Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala.
Qala rahimahullah: وقد أبيح له ولله الحمد ما يكسر به شهوته دون الجماع كالتقبيل والضم والمباشرة فيما دون الفرج، لكن الأولى ألا يباشر فيما بين السرة والركبة إلا من وراء حائل، لقول عائشة رضي الله عنها: كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمرني فأتأزر فيباشرني وأنا حائض، متفق عليه.
Naam, qala rahimahullah ta'ala, waqad ubiha lahu walillahi alhamdu, na kwa hakika amehalalishwa kwake yeye huyo mwanaume, walillahi alhamdu, na himdi zote ni za kwake Allah subhana, ma yukassiru bihi shahwatahu, kile ambacho kitavunja kwake yeye au kwacho matamanio yake, kile ambacho kitavunja kupitia hicho shahwatahu, matamanio yake, duna aljimai, kinyume cha tendo la ndoa, katakbili, kama kubusu, wadhammi, na kukumbatia, walmubasharati, na kukumbatia kadhalika, lakin almubashara fima duna alfarji, kwa kile ambacho ni kinyume na tupu. Lakin alaula, lakini jambo ambalo kwamba ni bora zaidi, alla yubashira, asikumbatie, fima baina surrati warukba, katika kile ambacho kiko baina ya kitovu na goti, illa min warai hailin, isipokuwa nyuma ya kizuizi. Liqauli Aisha, wa qauli ya ummi almu'minina ummi Abdillah Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, ya'muruni, akiniamrisha mimi, faattaziru, nifanye izar, nitengeneze izar kwa upande wa chini, nguo ambayo itafunika sehemu ya asurra warukba, fayubashiruni, kisha ananibashir, wa ana haidhu, na hali ya kuwa mimi ni mwenye hedhi. Walhadithu muttafaqun alayhi wallahu a'lam.